Kipindi chake alipokuwa mwenyekiti.
Marehemu Sitta amefariki dunia tarehe 7 Novemba nchini Ujerumani alipokwenda kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Wakitoa salamu za mwisho, baadhi ya viongozi hao wamesema marehemu Sitta alikuwa kiongozi mchapakazi mwenye upendo na anayejali maslahi ya taifa, hivyo Tanzania itaendelea kumwenzi na kuthamini mchango wake.
Ikiwezekana, sababu tumekubali kuwa makao makuu ya nchi iwe Dodoma, tuwe na eneo maalum na mahususi kwa ajili ya kutenga, kuwahifadhi na kuwazika viongozi wetu na watu waliofanya jambo kubwa katika historia ya taifa letu. Na hiyo ni sehemu ya kumbukumbu, hata kizazi na kizazi kitakwenda na kusoma historia zao na kujua nini walifanya kwa ajili ya taifa letu.
Sifa hizi zimedhihirishwa pia mpaka nje ya mipaka yetu, hususan alipokuwa waziri wa Afrika Mashariki. Kwa wale waliobahatika kuhudhuria vikao vya Jumuiya ya Afrika Mashariki vilivyoendeshwa chini ya uongozi wa Mzee Sitta, waliweza kushuhudia jinsi ambavyo alipigania maslahi ya Tanzania ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kasi na viwango vya hali ya juu.
Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Hayati baba yetu na rafiki yetu Samuel Sitta aliweza kujipambanua katika hayo, katika nafasi zote za uongozi alizozishika tangu awamu ya kwanza hadi awamu ya nne ya uongozi wa taifa letu.
Marehemu Sitta amezaliwa tarehe 18 Disemba mwaka 1942 katika kijiji cha Urambo mkoani Tabora. Katika uhai wake alipata kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatarajiwa kuzikwa kesho huko kijijini kwao. Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.